Naam, mtazamaji wa TBC1, hivyo ndivyo ambavyo sehemu ya kwanza ya ibada hii ya Ijumaa Kuu ilivyohitimishwa. Sehemu ya pili, Father Chesco Msaga, itahusisha kuabudu msalaba mtakatifu.
Sehemu hiyo ni ya kuabudu msalaba mtakatifu ambayo ndio iko katika kiini kabisa cha siku hii ya leo. Siku hii ya leo tunauabudu msalaba ambayo ni ishara ya ukombozi wetu, kwamba sisi tumekombolewa kwa njia ya msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunakwenda mbali na ule msalaba tunaouona, ule mti. Tunauabudu ule ukombozi, ile nia dhati ya Mwenyezi Mungu ya kumkomboa mwanadamu. Hiyo ndio sisi tunaipa heshima kubwa na ya pekee, tunauabudu huo msalaba, yani tunaabudu lile tendo la ukombozi ambalo tumelipata kwa njia ya mateso na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo.
Kwa hiyo kinachosubiriwa sasa ni hatua zile za kufunuliwa kwa msalaba wenyewe kabla ya kupelekwa mbele ya altare.
Ni kweli kabisa. Sasa hivi padri amekwenda pale, atauchukua ule msalaba na kisha ataunyenyua juu, na kisha kunyenyua juu ataimba maneno, huu ndio mti wa msalaba ambao wokovu wa dunia umetundikwa juu yake, na watu wote wataimba njooni, njooni tuabudu. Na kisha baada ya kufika pale altareni, kwa desturi ilikuwa ni kwamba yule anayeongoza ibada anabusu kwanza ule msalaba, na wale wengine ambao wameshiriki pamoja nayo wanaubusu ule msalaba, na kisha waamini wote wanaruhusiwa kuubusu ule msalaba. Lakini mwaka huu itakuwa tofauti.
Naona amekwisha uchukua sasa.
Wa msalaba ambao wokovu wa dunia umetundikwa juu yake. Njooni,
Ulikuwa ukieleza juu ya utaratibu wa mwaka huu ambavyo utakuwa unafanyika.
Ndio, padri bado ataendelea kusema mara ya pili na mara ya tatu, huu ndio mti wa msalaba, lakini atakapofika pale altareni tusikilize sehemu hiyo ya pili.
Hizi ndizo zile hatua za kufunuliwa kwa msalaba wenyewe, ikiwa hicho ni kituo chake cha pili.
Hakika hiyo ni sehemu ya pili, na atayarudia yale maneno, huu ndio mti wa msalaba ambao
Huu ndio mti wa msalaba ambao wokovu wa dunia umetundikwa juu yake. Njooni,
Na hapo ni kituo cha pili akielekea cha tatu na cha mwisho.
ndio atafika altareni kwa mara ya tatu na ya mwisho, atasema tena maneno yale yale, huu ndio mti wa msalaba ambao wokovu wa dunia umetundikwa juu yake, na watu wataitikia maneno yale yale, njooni, njooni tuabudu. Na kisha baba askofu atabusu ule msalaba, na baada ya kubusu ule msalaba
Huu ndio mti wa msalaba ambao wokovu wa dunia umetundikwa juu yake. Njooni, njooni,
Baada ya hapo, Mhashamu Baba Askofu ataubusu huo msalaba. Kadiri ya desturi, baada ya kuubusu msalaba huo, wangeubusu pia mapadi wengine ambao wameshiriki, na baadaye wangewaruhusu waamini nao wabusu. Lakini kutokana na janga hili la virusi vya korona, hilo halitafanyika siku hii ya leo. Baada ya Mhashamu Baba Askofu kubusu huo msalaba, ataubeba katika mikono yake na ataunyenyua juu kwa dakika chache, na atawapa waamini nafasi na wao wenyewe ya kuabudu msalaba, kila mmoja akiwa amesimama kwenye nafasi yake au amepiga magoti kwenye nafasi yake pale pale. Atawaruhusu pia, atawapa nafasi ya kusali kwa kifupi, kuonyesha heshima ya namna ya pekee kwa fumbo hili ambalo siku ya leo kanisa zima linaadhimisha.
Basi niwaalike nyote tupige magoti
Hivyo sasa waamini wanapiga magoti kwa heshima kubwa na kwa ibada kubwa, wakimtazama Yesu aliyoko pale msalabani, lakini vile vile tukikumbuka fumbo hili la ukombozi wetu ambalo tumelipata kwa mastahili kwa njia ya mateso na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo.
kwa dakika chache, tumtazame Kristo aliyesulubiwa juu ya msalaba. Kwa moyo wa imani, kila mmoja amtazame Kristo, amweleze yale yote ambayo anayatamani kuya.
Ni wakati wa kujitafakari sisi wenyewe nafsini mwetu na katika maisha yetu kwamba tunatakiwa kubadilika, tunatakiwa kumrudia Mwenyezi Mungu, tunatakiwa kuwa watu wenye upendo usio na mipaka, upendo ambao Bwana wetu Yesu Kristo ametuonyesha kwa kufa kwake msalabani. Sisi ndio tuliostahili adhabu hiyo, lakini yeye adhabu hiyo ameichukua nafsini mwake ili sisi tupate kupona. Amejeruhiwa kwa ajili yetu sisi, amedhihakiwa kwa ajili yetu sisi. Tunao wajibu wa kujitafakari na kujitambua nafsini mwetu na kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha kwa dhambi zote ambazo tumemtendea yeye Baba mwema, lakini vile vile kwa dhambi ambazo tumewatendea wenzetu katika maisha yetu, kama alivyotukumbusha Mhashamu Baba Askofu katika homilia yake kwamba wakati mwingine hata sisi tunafanana na Wayahudi au tunafanana na Yuda Iskarioti kwa kumsaliti Mwenyezi Mungu, kwa kuzisaliti taasisi zetu, kwa kuzisaliti familia zetu. Ni wakati wa kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha tukiwa na moyo wa unyenyekevu. Na hivyo waamini wote sasa hivi kila mmoja kwa moyo wa ibada amepiga magoti ili kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha, lakini vile vile kumwomba Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alijitoa mwenyewe nafsi yake pale msalabani ili atuhurumie makosa yetu. Yeye aliwasamehe hata wale waliomtundika msalabani. Alipokuwa pale ametundikwa msalabani, alisema, Baba, uwasamehe kwa kuwa hawalijui wanalolitenda. Vivyo hivyo na sisi katika maisha yetu tunatakiwa kuwa watu wa msamaha, kuwa watu wa upendo. Kama yeye alitusamehe bila masharti yoyote, hali kadhalika na sisi tunatakiwa kuwasamehe wote. Na sasa Mhashamu Baba Askofu anawabariki watu kwa msalaba huo mtakatifu, ishara ya ukombozi wetu. Na kwa ishara hiyo watu wameshiriki ile tendo la kuabudu msalaba siku ya leo. Badala ya kwenda kila mmoja kubusu msalaba, kila mmoja alikuwa kwenye nafasi yake akiwa amepiga magoti kwa heshima na ibada kubwa. Na sasa Baba Askofu anauweka msalaba pale mbele ya altare, na hapo ndipo tunapokamilisha sehemu hii ya pili ambayo ni sehemu ya kuabudu msalaba.
Na mara baada ya